Video ya mama aliyeungama mauaji ya mwanaye aliyepigwa na umati kwa kushiriki wizi katika mtaa wa Kayole ilivutia hisia mitandaoni. Mama huyu Susan Wangui akisema kuwa juhudi za kumrekebisha mwanawe huyo wa miaka 19 hazikufua dafu licha ya kujaribu kama mzazi. Sasa mwanahabari wetu Gatete Njoroge alipata fursa ya kuzungumza na Wangui hii leo.
Susan Wangui anaonekana mwingi wa mawazo. Matukio ya juzi usiku ambapo mwanawe Derrick Ndung'u mwenye umri wa miaka 19 alipigwa na umati na kuuawa kwa madai ya kuiba simu katika mtaa wa Kayole yakionekana kumkera moyoni. Wangui hata hivyo hajaunga mkono marehemu mwanawe dhidi ya madai akisema kuwa kwa muda sasa amejaribu kwa kila namna kuona mwanawe anafanya kazi na kuacha mienendo potovu, ila alipuzilia wosia wake kama mama.
Nikamwambia wacha nikufungulie electronics basi, juu nina mtu atanionyesha mambo ya kwenda kununua hizo vitu. Akakataa. Nikamwambia kuna sistangu anaendeanga makaa na huku Busia, nitampatia 350K waende washikanie trela moja walete abebange makaa. Akakataa. Yani kila kitu nikimwambia anakataa, ananiambia nigojee, ataniambia. Huyo mtoto nimemjaribu kama mzazi, amenishinda.
Kulingana na jamaa tuliokutana nao nje ya hifadhi ya City, Ndung'u alikuwa ametangamana na shangazie na mjombake waliokuwa wamewatembelea Jumanne jioni kabla ya kukumbana na mauti yake.
Pata amepigwa hii mawe, ingine imelala hapo chini na hapo kwa macho na meno ana, amepigwa tu na mawe. Tukaambiwa ati ni simu walichukua simu akiwa na pikipiki.
Kwao utumizi wa dawa za kulevya katika eneo la maili 7 wanakoishi ndiko kunapelekea watoto wengi, haswa wale walioko shule na waliomaliza shule, kuingilia uhalifu na kutowaheshimu wazazi.
Iko bangi na iko nini shash. Siku hizi ndio inauziwa hawa watoto wadogo, na hiyo shash mtoto akikunywa arudi mwenye amempea kunywa ni mtoto tu, hata yeye si ameshazoea kufanya uharibu. Ule mtoto hata haoni mzazi ni kama mtu.
Wito wao ukiwa ni kutolewa kwa nafasi zaidi za ajira kwa vijana katika maeneo yanayoshuhudia visa vya uhalifu kama njia ya kurekebisha tabia na kutaka jamii kushirikiana katika kurekebisha tabia za watoto wanaokaidi maagizo.
Mkishika mtoto wa mtu hata kama ni mwizi, hebu shikangueni na huruma ingine. Mkiona huyo mtoto ni mdogo sana, mpeaneni kwa serikali. Wacha kuchukua hatia kwa mkono yako.
Nina hisia na nina uchungu sana juu hata kuna sana kana ninalia nalia nalia, lakini sasa hata nikilia na maji kishamwagika hayazoleki.
Tukio hili likiashiria changamoto wanazokumbana nazo wazazi walio na watoto ambao wameathirika na swala la utumizi wa dawa za kulevya na kujiunga na makundi ambayo yamekuwa donda sugu katika jamii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.